Khamenei amezikwa jana.
Kabisa kabisa, mashahada.
Ali Khamenei.
Naam.
Safari imehitimishwa.
Naam, naam, naam.
Safari imehitimishwa.
Yeah.
Siku 4, siku kama 5, kuanzia tarehe 4, 5, 6, 7, 8, 9, siku kama 7 hivi za mizunguko na hotuba mbalimbali, hotuba zilizojaa kisasi.
Bila shaka. Naam, naam. Kwa hakika hotuba zilizojaa majonzi, uchungu.
Viongozi wameahidi kulipiza kisasi. Trump jana nilimuona kwenye interview moja anasema Iran wanataka kuniua. Akasema jamani, mmefika huko.
Kilichonishangaza ni kwamba Donald Trump analalamikia wao kuweka fatwa au kusudio la kumuua, wakati yeye miezi michache iliyopita aliruhusu mashambulizi yaliyopelekea kiongozi wao mkuu.
Hivi kuna sehemu Marekani imewahi kuthibitisha kwamba wao ndo walihusika au Israeli kwamba taarifa rasmi tumemuua Khamenei,
Hawajawahi kutamka, lakini tunafahamu mashambulizi yaliyofanyika katika eneo la makazi yake katika jiji la Tehran yalihusisha makombora yenye chapa na taarifa za kutoka mataifa hayo. Na katika siku za karibuni, actually kwa muda huu wa karibu miezi mitatu ya mashambulizi haya, hakujawahi kujitokeza kundi lolote lile
ikasema linahusika.
lililobainisha kwamba linahusika au lilihusika na mashambulizi yale ya siku ya kwanza, kwa maana ya Februari 28.
Sababu jana nimekuona sasa, hamna taarifa iliyowahi kutoka
Sasa Exaudi, kama hakukuwa na kundi lolote lile ambalo ni pro America au pro Israel, kwa maana ya linaunga mkono wa Israeli au wa Marekani, lililothibitisha kwamba lilikuwa nyuma ya shambulizi lile lililofanyika Februari 28 katika makazi ya Ayatollah, then aliyefanya hivi atakuwa ni nani? Maana yake ni wao. Kama kungelikuwa na kundi ambalo angalau limethibitisha, lakini halipo. Siku zaidi ya 90 sasa mashambulizi hayo yamefanyika, hakuna kundi lililotamka, iwe ni kikanda au kimataifa. Kwa hiyo automatically, basically, waliofanya hivyo ni wao. Na hata ukiangalia picha za makombora yenyewe yanayodondoshwa katika maeneo mbalimbali kupitia vyombo vya habari, yanaonekana kuwa na taarifa za Marekani, za Israel.
ya Israeli.
Kwa hiyo hatuhitaji ushahidi wa kwamba watamke kwa bayana, kwa sababu huu ushahidi wa aina ya silaha zinazotumika, lakini pia uhalisia kwamba hakuna kundi lolote lile katika ukanda wa Mashariki ya Kati na hata nje ya Mashariki ya Kati lililothibitisha kwamba tulifanya shambulizi hilo kwa niaba ya Israel au Marekani. Hayo mawili nafikiri kwa mtazamo wangu yanatosha kusema waliokuwa nyuma ya shambulizi hilo ni Marekani na Israel.
Israeli imesema imeanzisha awamu mpya ya mashambulizi dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani katika Mashariki ya Kati, saa chache tu baada ya Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya maeneo yaliyoko kusini mwa Irani. Shirika la habari la Mehr lilithibitishwa na serikali ya Irani limesema mashambulizi hayo ni jibu kwa mashambulizi ya Marekani yaliyofanyika usiku wa kuamkia jana. Kwa hiyo bado kuna hiyo sintofahamu kwenye baadhi ya maeneo
Ndio, ni yale yale mashambulizi yanayoitwa ya visasi yanaendelea, piga ni kupige.
ya visasi. Jana Trump wakati anaondoka kwenye mkutano wa NATO amebadilisha ndege. Unajua kuna ndege anatumia mpya ambayo alipewa na Qatar kama zawadi.
Ndio aliyopewa na Qatar kama zawadi.
Ndo alienda nayo Uturuki. Akiwa Uturuki akaagiza Air Force One ile ya zamani ije chap kumchukua, alafu ile mpya imeondoka bila mtu.
Kumchukua. Unajua katika siku za karibuni,
Mtu anasema mambo ya ulinzi haya. Ahofia nini?
katika siku za karibuni kuna namna ambavyo ni kama washirika wake wa kanda ya Uajemi wanaanza kujikurubisha na Iran. Ukiangalia katika maombolezo, hiki kipindi cha wiki nzima maombolezo, baadhi ya nchi katika kanda hiyo walishiriki kutoa heshima za mwisho. Sasa hii inakuambia nini kiusalama? Kwamba inawezekana kuna paradigm shift au kubadilika kwa mtazamo, lakini pia utakumbuka kwamba kwa siku za karibuni viongozi hasa wa Wizara ya Mambo ya Nje wa taifa hilo wamefanya ziara na kufanya mazungumzo na viongozi wa baadhi ya mataifa haya kama Oman na kadhalika. Sasa Hii ya mazungumzo bila shaka kuna kitu inawaambia Wamarekani kwamba yawezekana kuna namna fulani ushawishi unazidi kuongezeka, kwa sababu kumbuka mashambulizi ya Marekani yanayofanywa Iran, malipo yake yanakuwa ni mashambulizi ya Iran yanayofanywa katika mataifa haya Bahrain, Qatar, Kuwait, Iraq na kadhalika, katika vituo vya kijeshi vilivyo chini ya CENTCOM au Central Command ya Marekani.
Mataifa Kuwait ya Marekani. Tutakuja kuwa na mjadala mkubwa sana. Natamani huo mjadala ni tushirikishe wachambuzi hata 10, tukae kwenye panel moja hivi tuzungumze dunia ilivyobadilika tangu tarehe 28 kimtazamo.
Naam.
Tukae hata wachambuzi 10 hivi, mimi nawaongoza pale, mnichambulie dunia imebadilika kiasi gani kimtazamo kuanzia tarehe 28 kwenda mpaka leo.
Bila shaka.
Tutakuja kuzungumza hilo.
Wazo zuri.
Inaonekana kuna power shift inaondoka kwa kasi sana.
Kwa hiyo ndio maana unaona Donald Trump anabadilisha hii kwamba inawezekana kama hawa watu katika kipindi cha maombolezo wamepitisha fatwa au hiyo kusudio la kichwa cha Trump, kichwa cha Benjamin Netanyahu, kwamba wanaweza katumia fursa hiyo ya ndege hiyo pengine kuweza kuitempa katika baadhi ya mifumo, kwa sababu kumbuka hii ni ndege iliyotolewa zawadi na moja ya mataifa yaliyoko ukanda ule ule.
Bwana, tutarudi hapa kwa ajili ya wino mzito na mengine mengi tuliyokuandalia. Endelea kutuandikia maoni kupitia 0683 80 29 66.
Isikilize live.
Ya kwamba mwenzangu.